Yes, I told you it's about to get more interesting. And you have seen an amazing artist right there by the name Momox. Ametoka kule Mombasani. So, yani leo unajua ni ile siku yangu ya kustruggle na Kiswahili, but it's okay, it's okay. Si mnanielewa?
Usituaibishe hata, usituaibishe.
Nitajaribu lakini we know our strengths, we know you're relying on me.
It's on you. We are relying on you. Yes.
Of course itakuwa Kiswahili sanifu. So forgive me if nisipoihack. Momox, uko vipi?
Yes, niko poa.
Uko poa kabisa.
Ndiyo, asante sana.
Karibu kwenye show. So Momox ni nani? Tuambie Momox ametoka wapi? Najua nimesema Mombasa, maybe unaweza tuambia specifically umetoka Mombasa wapi?
Momox ni msanii kutoka Mombasa, Kisauni. Yeah, hapo ndipo nilipozaliwa Kisauni. Yeah, nimetokezea hapo hivyo, nimekulia hapo. Yeah, na huko ndo home Kisauni, kama ushaisikia Kisauni. Yes.
Nimesikia Kisauni. Jina Momox lilitoka wapi? Ama linamaanisha nini?
Jina Momox patiwa producer ndio, but maana yake inamaanisha Momo extra. Yaani mo alafu extra. Kama umenipata. Umenipata, si ndio? Yeah, Momo extra.
Momo extra.
Yani kuna yani zaidi zaidi alafu kuna na extra hapo.
Extra hapo juu.
Yake.
Okay, hiyo ni creative.
Ndio.
Naulizwa kama kuna mtu ashai kuconfuse na Rema. Unajua Rema?
Ndio.
Watu wanakuconfuse na Rema juu mnafanana kiplani.
We, hiyo nayo siwezi danganya, ni kweli, sababu pia kuna time naweza tembea nje watu wakashtuka ile Rema Rema, but niko tu sababu nishazoea sasa, but for the first time kwa ngumu sana, maanake kwa natembea peke yangu pia, so sometimes watu wanaweza nishtuka, wao shangaa kwani kuna kitu hakijakaa sawa na mimi mwana, kumbe ni mtu nimefananisha naye, lakini sio mtu mbaya pia ambaye nimefananisha naye, nimefananisha na mtu ambaye tayari ako na jina, so si feel vibaya, ndio.
So unafanya nini ukipatana na mtu mwenye anakufananisha naye? Umesema mara ya kwanza ulikuwa unashtuka.
But siku hizi venye pia niko na timu yangu na natembeaga nayo, so kuna venye akiniona ndiye huyu sasa ule ana timu.
Ndiye huyu juu ako na watu pia.
Yes, alafu pia venye nimeunda hairstyle pia, so kuna watu hadi wanakuja naomba picha, but siwezi kataa sababu ni mtu ambaye pia wanampenda, but hawako sure kama ndiye ama siye.
Na si unafaa umtag mahali kwa mtandao at least.
Tafanya hivyo.
Ufanye hivyo. Mwambie kuna mtu anakufanana hapa. So tuingie katika mziki wako.
Ndio.
Nyimbo mingi umefanya ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Kuche kuche, inaitwa kuche kuche?
Kuchi kuchi, yes.
Yes, kuchikuchi, pole.
Ndio.
But ngoma ume release mpya ni Fine Now, yani si mapenzi.
Fine now.
Tunaingia kwa kudance, kukatika kidogo kidogo.
Kweli.
Yes, mbona ukadecide kufanya hivyo?
So unajua najaribu kubalance popote pale. Kuna time hadi nitakuja nitaimba shida, umeona? Sababu kwenye hii dunia sio kila kitu ni mapenzi, ndio ime take over the whole world, but kuna pia sherehe ujue.
Mapenzi yana run dunia.
Na hiyo katika hiyo sherehe pia ndani kuna mapenzi. So lazima siwezi balance tu kwa mapenzi. Pia acha tu niwabambishe. Kuna mapenzi, mtu akitaka kusikia, napenda ngoma za Mungu, acha nisikize ile yake ya mapenzi, acha nisikize ile yake ya sherehe, acha nisikize ile yake ya shida, at least pia nijipe moyo, umeona vitu kama hivyo. So ndio maana najaribu kubalance, so siwezi fanya tu muziki mmoja. So nikaamua kubadilisha, nikaunda Fine Now. Yeah, sababu final is a vibe, no?
Yes, ni vibe, yani ni vibe fulani.
Yes. Ndio.
Unajua wasanii wengi wanafanya ngoma type unafanya maybe na ka bongo bongo bongo, wanapenda kuanzia mapenzi.
Ndio.
Tafadhali usicheke, usiache tu. Wanaanza mapenzi and then sasa ndio hata si mapenzi, wanaanza shida mapenzi and then ndo wanaenda kwa song ya vibe.
So mimi nilianza na ngoma ya mama, sababu pia najua lazima ublaze, umeona? So nashukuru nilipoanza na ngoma mama watu walipenda, by the way mamangu alipenda pia sana na akanibariki mpaka hapa penye nimefika, juu ya baraka zake na wazazi wangu wote pia ambao wako nyuma yangu na wananisupport. So niliamua tu kuunda ngoma mama, maana mama ndo kila kitu mimi naona kwenye dunia, umeona? Mama nikamblaze na ngoma hiyo, but kwa surprise pia hakuwahi kujua kama nafanya muziki. Nilienda tu nika studio nika record. Baadaye tu anaona ngoma nimemtumia link na akaview, hakujua ni nani. Alipoingia hadi alilia sababu alishtuka. Yes, na nilikuwa ni kitu kizuri mwenye nikifeel ndo nikaamua ku release na nikasema acha nimtumie. Then after hapo nikaanza kuingilia mapenzi sasa. Nikaimba I love you, nilipoimba I love you nikaja mpaka kwa kina Nifanyeje, Forever. Yes. Na ngoma zote hizo mpaka sasa nimefika kwa kina Final sasa. Na tunaondokea hapo hivyo, but still hatujasahau kunyuma mapenzi, so tunaenda Narejea tena kwa mapenzi, tunaingia kwa shida, tunaingia kwa sherehe, yani tuna mix, hatuendi
Aha. Aha. Kila kitu, hakuna kukaa mahali pamoja.
mahali pamoja.
Alright. Ni nani anakuinspire kama msanii?
Sana sana Tanzania kuna msanii anaitwa Marioo, ndio.
Huyu ndo.
Namkubali sana, ndio sababu mimi naona tu venye alianza, ameanza tu, mimi ndo nimeanza tu kama najiona kama yeye tu yani safari yangu, but siku ati nimemaanisha kumfuatilia kumuigiza, but nilipoanza tayari nikaja nikajua venye ipi ameanza tu kama mimi, so ikabidi tu niende na muondoko wake.
Aha, kwa nini?
Ndio maana nilianza na vitu na shida ipi, sababu alianza na vitu vya shida, na si ati yeye peke yake, wasanii wengi, but mtu ambaye namkubali sana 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 ni yeye, ndio
Na Kenya? Kenya kuna msanii anakuinspire ama maybe unaweza taka kufanya collab na yeye?
ambaye naweza taka kufanya collab na yeye ni wengi tu, but sana sana tunaangalia pia audience, so nikipata kama Willy Paul hivi, so mbaya, sababu yeye pia akona watu, alafu namkubali pia anafanya muziki poa, ndio.
Aha. Aha.
Ndio.
Alright. Bado hujafanya collab, umekuwa ukifanya single single songs.
Yes.
Mbona ume choose kufanya hivyo?
So collab ziko na zinakuja tena.
Ziko wapi? Ziko lakini ziko wapi?
Ziko zinakuja ndio, like so kila kitu kina na mipangilio, huwezi fanya tu hivi na hivi mwana.
Aha. Aha. Aha.
So kuna mipangilio imepangwa na watu wangu ambao wako nyuma yangu, so ni lazima tuende na step by step. But najua for now mashabiki wamechoka kunisikia peke yangu, but nataka niwa surprise na kitu kikubwa sana, yeah, ambacho kinakuja soon.
Ehe.
So pia ndo kama hivyo nilivyokuambia kuna mipangilio sasa. Siwezi toa tu hivi hivi, maana nikianza kutangaza pia sio poa. So siwezi sema hapa, najua nataka kuniuliza.
Tungoje. Ati nataka kuuliza.
Najua.
Sitauliza juu umesema nisiulize. Sawa sawa.
Sawa.
Okay, after umesema kuna mpango ya collabo zinakuja, si ndio? And tunazingoja hizo collabo.
Zinakuja. Sawa, zungojeni tu lakini hamtajua nitaachilia lini.
Tunazingoja.
Mwanzo hata sitatangaza, sitapost, utashangaa tu iko kwa YouTube channel pale.
Aha. Aha. Umesema yes, umesema pia uko na team nyuma yako.
Ndio.
Uko signed under any management, una work na nani, label, ungetaka kusainiwa mahali?
Hapana. Bado sijasainiwa, ila kuna watu wananisupport. Yeah, but tuko kwenye hizo harakati. Yes. For now sijasainiwa but niko kwenye harakati. Ndio.
Alright. So tuambie about Fine Now. Umesema ni ngoma ya sherehe sherehe.
Final Survive. Final ni ngoma ambayo nilienda studio, producer akagonga beat, kugonga beat. Nikaenda kuimba tena mapenzi, akakataa producer, akaniambia mbona usiunde kitu tofauti Momox, unapenda sana kuimba mapenzi. Ndio ikabidi nitafute vibe ya Final sasa. Ndio polepole kadri anapogonga beat, na mimi natafuta vibe yangu, nikaja nikapata kitu cha Final. Na ndani ilitoka kwa ile fresh barida.
Ah, okay.
Yani kila kitu fine.
Uh-huh.
Yani fresh barida. So nikasema acha niandike tu Final, sababu Final is a vibe, yani kila kitu fresh.
Uh-huh.
No stress, hadi mtu akisikiza ngoma hivi anajua wazi yes. Yani ngoma ambayo inatoa mtu hadi ma stress, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio.
Okay. Tunauliza audience yetu nyumbani leo, sahii nini unahitaji? Unataka pesa, unataka mapenzi, unataka familia? Na by familia namaanisha bibi, watoto, nini nini, juu already uko na familia yako.
Unaelewa?
Wewe ungeulizwa sahii unataka nini?
Yes.
Nini unataka sahii sahii?
Kikweli
Najua utasema pesa, but tuambie tu.
pesa, sababu pesa unajua bila pesa kwanza hauwezi miliki hiyo familia yako, na bila pesa hauwezi miliki mapenzi, umeona?
Aha.
So pesa ndo first. Yaani pesa ndo kila kitu. Yeah.
Pesa kwanza.
Pesa kwanza, mambo mengine baadaye.
So Momox anataka pesa. Nothing more. Okay. Watu wanaweza pata wapi ngoma zako? Fine Now, Kuchi Kuchi, Forever.
Boomplay, unaenda search Momox na support hapo hivyo utapata ngoma zangu zote. Usiingie kwa Momox mwingine sababu nimeweka profile picture yangu pale vile. Unaenda na click pale, unaenda unasikiza ngoma zangu Spotify, iTunes na hizo zote, all digital platforms nazipata hapo ngoma zangu, na muhimu sana YouTube pia usahau, sababu pia hapo ndo unaweza kuona video zangu yani nikiachilia, maana yake najua Spotify unaweza angalia video. So Boomplay nini, Boomplay pia unaweza angalia video by the way, but sija upload bado. Lakini YouTube ndo muhimu sana, unaenda unaangalia videos, na download pale vitu kadha kadha, na comment, like, share, subscribe. Yeah.
Na si ukumbushe your fans kuna challenge ya Fine Now.
Kuna, by the way, kuna challenge ya Fine nataka mfanye TikTok pale, ukisearch account yangu official Momox One utaona kuna video ni dance hapo hivi. Na naenda natumia hiyo sound. Naenda pale alafu ukishafanya challenge na mimi nitakupost nikutag ndio.
Okay, uko na any shout outs mtu ungetaka kusalimia before tumalize?
Shout out to my nigga Ba Nelson Empire, na kuna King Luda, kuna Idris Rafik. Yeah, washikaji kibao siwezi taja wote hapa. Lakini mtu wa watu Hawa watatu tosha.
Ah, kidogo tu basi. Sawa sawa. So asante sana kwa kumake time ya kukuja.
Welcome.
Na tuna expect kuona more projects from Momox.
Haina shida, vitu vinakuja vingi.
Vingi kabisa.
Sana.
Okay, alright.
Mpaka mtaanza kuniambia Momox tosha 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 tosha.
Afadhali tukwambie tosha kushinda tukwambie wapi ngoma. Si ndio?
Kweli.
Yeah, so up next Momox, Fine Now.